Hello, habari. Karibu katika tutorial nyingine. Naitwa Faraja Euphrase. Tunaendelea na masomo yetu ya WPS katika Android device, smartphone, tablet na vifaa vingine ambavyo vinatumia WPS. Sasa fungua WPS kama hivi. Leo nataka tuangalie namna ku enter data na kuingiza taarifa. Data ni kama taarifa au information. Kwa hiyo mfano hapa nataka tuingize data hapa. Kwa hiyo uta click hapo kama unataka kuingiza data by default ikifungua inafungua katika A1. Sasa assume tunataka tuingize data katika B4 hapa. Kwa hiyo uta click hapo mara moja utakuwa umeselect hiyo cell, lakini ukidouble click itakuwa inakuruhusu sasa kuleta keyboard na hii formula bar imeonekana. Kwa hiyo uta click formula moja, then double click hapo, then itakuja katika formula bar. Hapa ndipo ambapo unaweza ukaandikia labda ukaandika mama. Alafu baada ya hapo sasa unataka uandike, alafu unabonyeza sasa hii tab, na ukibonyeza tab unaona unaendelea kuandika sehemu nyingine katika upande unaofuata. Labda assume labda hapa tunaandika sasa labda masomo, labda Kiswahili, tunataka tuendelee kuandika upande unaokuja labda somo lingine. Hapa unabonyeza tab, utaenda pale utaandika labda history, ukibonyeza tab inaendelea tena. Kwa hiyo ndio namna ya kuweka data. Sasa data inaweza kuwa text, inaweza kuwa namba, labda hapa kwa chini labda au kwa juu tuandike namba moja, tab, namba mbili, tab. Kwa hiyo unaandika moja afu unabonyeza tab inakupeleka upande wa kulia, unaona kamshale kaonyesha upande wa kulia. Lakini kama unataka uandike afu baki hapa hapo unabonyeza hii tick hapa. Mfano hapa tunaandika labda ni max labda ni 45. Ukibonyeza hii alama ya tiki hapa utakuwa umebaki hapo hapo, alafu keyboard inakuwa haipo, maana yake ni kama vile umefikia mwisho. Kwa hiyo data inaweza ikawa pia formula. Mfano hapa labda tuandike tena double click ili kuruhusu keyboard kuja na ili formula bar iweze kuja kwa sehemu ya kuandikia text au formula. Kwa hiyo utaandika labda hapa 67, then utapiga tena tab. Labda sasa hapa tunataka tuandike labda ni jumla, utaandika then utabonyeza tab. Kwa hiyo data nyingine inaweza ikawa ni formula. Ukidouble click hapo, double click formula ni katika hii f of x, ukibonyeza pale itakuja hii sum, maana yake sum ya huyu labda na huyu hapa, then unabonyeza tab, umeona imekuletea 112. Kwa hiyo nayo ni data. Kwa hiyo data pia inaweza kuwa ni formula au function, pia ni data. Kwa hivyo ndo namna kuingiza data katika Excel. Kwa hiyo una click pale ambapo unataka kuweka data yako. Mara una click mara moja unakuwa umeselect, lakini double click inaruhusu yeye ili nani iweze kufunguka. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuingiza data katika WPS. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe. Asante.